Watu au wahubiri wengi wamekuwa wakiaminisha watu
Preachers have made many people to believe
kwamba unapomwamini Yesu
that if you believe in Jesus,
basi wewe mambo yako yanaenda,
everything will go smooth.
na kama ulikuwa maskini unakuwa tajiri.
And if you were poor, you will suddenly become rich.
Kwa hiyo watu wengi wamekuja kwa Yesu,
So many have come to Jesus,
si kwamba wanamuhitaji Yesu,
not because they need him,
ila watu wanahitaji vitu vya Yesu.
but they need things from Jesus.
Kwa hiyo imekuwa ni tatizo sana.
So it is a major problem.
Ndio maana watu wengi wamekuwa wanahangaika,
And this is why many people are having a hard time
wanatoka kanisa hili kwenda kanisa lingine.
jumping from one church to another.
Akiona hajapata kile anachohitaji anahama, anaenda sehemu nyingine.
If in that church they do not receive what they want, they jump into another church.
Kwa kimsingi watu hawaji kutafuta ufalme, ni wachache sana,
Fundamentally, people do not come to seek the kingdom of God. It's just few people.
na ndio maana wanahangaika hangaika.
This is why they are hopping from here to there.
Atasikiliza mhubiri yule, atasikiliza mhubiri mwingine,
They will listen to this preacher and then jump into another preacher.
mwingine ni wa Mungu, mwingine sio wa Mungu.
The other is of God and the others are not of God.
Kwa hiyo unajikuta kunakuwa kuna mchanganyiko mwingi.
So you find there's a lot of mix.
Nini? Kwa sababu walisikia nini wakati wanaokoka?
It is because of what they heard the moment they gave their life to Jesus.
Unajua kile unachokisikia unapoanza kuokoka,
You know what you hear the moment you give your life to Jesus?
yani ulivutwa na nini kuja kwa Yesu?
That you were drawn, what were you drawn with?
Ulivutwa na nini kuja kwa Yesu?
What drew you to Jesus?
Wahubiri wamekuwa wakihubiri kwa namna hiyo.
So preachers have been preaching in that sort.
Na ninakutana na wahubiri wengine wako mabarabarani,
And I encounter preachers in the streets, in the roads.
wanahubiri wanasema njoo kwa Yesu,
They say, come to Jesus.
Yesu atakuponya.
Jesus will heal you.
Ni kweli anaponya, lakini kuna watu wasioumwa.
It's true, he heals. But there are people.
Sasa yule aliye mzima aje kwa Yesu kufanya nini wakati unamuita kwa ajili ya uponyaji?
So if Jesus heals, why should those people who are healthy come to Christ?
Njoo kwa Yesu utakuwa tajiri.
Come to Jesus. You'll be rich.
Sasa ukikutana na mtu anaitwa Mo, hawezi kuja kwa Yesu kwa sababu utajiri anao.
So if you meet a rich person like Mo, they have the riches.
Kwa hiyo unakuja kwa Yesu kwa kitu gani?
So what drew you to Jesus Christ?
Sasa kwa sababu ya watu wanaenda kwa matarajio.
And because people come with expectations,
Unajua, ngoja niwaambie jambo moja.
let me tell you something.
Moyo wangu mimi
My heart.
sijaja kwa Yesu ili